William Ruto and the people of Kenya. I want to take you through something here and you be very, very attentive. Na Wakenya mnakanga watu wa kusahau haraka. Nataka niwarudishe nyuma kidogo. I want to know who is right in this arrangement. Listen keenly. Number one, in William Ruto's administration, a number of things have happened on the wrong way, and many people are not seeing this. Is it Ruto is wrong or the people is working with? For example, Rigathi Gachagua was impeached for any reason, I don't know, but he was impeached in this administration when you walitafuta hiyo serikali. Moses Kuria voluntarily resigned from this government. Boni Khalwale, presently, as I'm speaking, elected in UDA, but is working with the United Opposition against this government. And again, he was removed from the Senate as chief whip. Aisha Jumwa, recent, amejiondoa UDA, ameenda PA, chama cha PA. There is this MP, I mean, there's this leader from Meru who was serving as the NHIF chairperson, akaresign from this government. Mithika Linturi was fired. Ndindi Nyoro was removed as the chairperson of Budget Making Committee in the National Assembly. There is this Machogu who was serving as a cabinet secretary. When his shuffles were done, he was removed. He never made it back. There is this Cleophas Malala who served as the Secretary General of UDA, was removed. Justin Muturi, who was also serving as the Attorney General, was fired. William, hata kama tunakaa hapa tunasema you know governance, you know leadership and governance. Really? All these people, you know, it's almost half of your team. If they can't be in your system, when you entered all these people, you gave them jobs, assignments. Does it mean wote walikuangusha? Are all these people the problem or you are the problem? So when we are talking about leadership and the governance, if you can't contain these few people I've just mentioned here around, how will you contain the 50 million Kenyans? Unajua 2027 kuna number of things tumeangalia hapa. Hawa ni watu mnafanya kazi na wao. You can't retain them at work. Unakuja hapa kusema umefanya project X, project Y. Do you know Ruto, wale watu wengi wanakukosoa. Hata si watu wenye walikuwa opposition wakati huo. Ni watu wenye walikuweka mamlakani ndio wengi wanakukosoa. So we are able to trust those people more than those who were in opposition by then, now like ODM and the rest. So you are the one who has failed yourself. Convince me how you can't be a one-term president if people who are really fighting, targeting to remove you from power are those people who brought you to this power, who gave you this power. Many of them are the ones saying Ruto must serve as a one-term president. Many of them. Then kuonyeshe, Kisii ulipigiwa kura, sasa hivi hakuna. Hiyo Western Kenya si ulipigiwa kura mpaka Bungoma, sasa hivi hakuna. Mpaka ile kiti ya Chwele imeenda, badala Moses Wetangula angeileta pale. Si ulipigiwa kura Mount Kenya, imeenda. Unajua very well Mbeere na Malava you stole elections. Nothing sort of that. It's known. It's in the public domain. So Mount Kenya kuna hata science ikifanyika, hata mjaribu kufunika vitu pale, imeenda kwa presidency, kura zitapigwa genuinely ndugu yangu, na utaiona Ruto. Ukambani hakuna. Zile kura zilipigwa Nairobi hapa kwa Azimio.
zote zitaenda kwa United Opposition. I'm telling you. Because Nairobi imebebwa Kikuyu, Kisii, Luhyas, Kambas, Luos. So these other communities wote watapiga kwa United Opposition. How will you make it to presidency? Pale Nakuru iko in Rift Valley. Rift Valley unaona pale governor wa Nakuru comes from Mount Kenya. Mwenye alitoka Mount Kenya. If Mount Kenya still people are not with you, it means even the governor still they will decide, but not the governor wa UDA. And again, it means if then they just elect a different governor from Susan Kihika, it means those votes zitakuwa zimeenda kwa United Opposition. How will you make it back as a second term president? So, mabloggers wote wa Ruto na wale wengine wanasema eti tumekuja hapa kukomboa kusaidia Ruto. Be updated. Ishaenda. Speed for the next episode inakuja. William Ruto, unajua nakusikizanga sana ukiongea story ya two term. At times I fail to understand, are your advisors really working? Wanakuambia nini kuhusu uchaguzi tunaelekea 2027? You have lost significant people who could have enabled you maybe get the two term you're talking about. Sasa unaanza kuongea two term na watu kama Musalia Mudavadi, honestly. Unaongea kuhusu two term na watu kama Wetangula, watu kama Kithure Kindiki. Hata kama sielewi politics, hata kama mimi ni amateur wa siasa basi. Eti watu wanakupangia siasa ni watu kama Atwoli. So you left energetic young people who could have resonated maybe well with their campaigns na wananchi kama Ndindi Nyoro, Cleophas Malala, Boni Khalwale, Jicho Pevu kutoka Mombasa. Alafu ukuje hapa tu kuleta wazee. Acha nikuonyeshe hapa Ruto ndio uweze kuelewa. Sasa zingine unajua hata nyinyi watu mna supportingi sijui the two term narrative. At times inatakanga mnakaa very very practical so that you cannot mislead your boss. Sasa let me just speak Western Kenya. Already hata Ababu Namwamba ako on his way out. Amini chenye nawaambia mimi hapa kama Enruche. Namwamba anaondoka. Khalwale ashaondoka. Cleophas Malala alitoka. Mnanielewa? Nelson Havi ameresign juzi. Hao ni Waluhya. Natembeya ameshikilia. Caleb Amisi wako hapo. It's sasa against eti mwenye anaenda kudeliver Western Kenya ni Wetangula na ma DVD na Atwoli. Hata Atwoli juzi amesema George Natembeya is very strong, na hiyo wave imeenda kwa Natembeya. Ruto, I can be also be very categorical. Mimi mwenyewe kama Enruche, I can campaign in Kisii mi peke yangu against you, na watu watatii. Na usifikiri ni mchezo nakwambia hapa, watu watatii. Already the wave in Kisii is 98% Dr. Fred Matiang'i. How will Osoro, who is also ajulikana kama atashinda kiti yake ya MP, Japhet Nyakundi, your treasurer of UDA, hajulikane kama hiyo kiti ya North itarudi. Akina Zahiri hawatakusaidia. Nikishika mic mi peke yangu, I can go the people. Wenye already wako kwa Fred ni wengi sana. Sasa niambie, you lose Aisha Jumwa mwenye ametoka UDA sahi. Mohamed Ali ameondoka ni Mombasa. Hata kama siwezi ona siasa, let me tell you this, and this is important. Watu wa ODM, those people in ODM were relevant when Odinga alikuwa hai. Minus Odinga, those are individuals who don't know mbele na nyuma kisiasa. Kuna michanganyiko because the ground imewachanganya and they were not psychologically prepared kama Raila angetoka.
Ndio wajue jinsi ya kujipanga, iliwapata off guard. So wanashindwa wa remain as ni the united opposition ama wakuje kwa broad based government. There is a lot of confusion. Then who are you banking on besides Rift Valley? I'm bringing the next episode. Na unajua nakwambia mnafikiria ni mchezo na nawaambia hapa. Ruto uchaguzi hata ya 2027 huwezi ukaiba because we can't go to Tanzania way. Kenya ni tofauti sana na nchi nyingi za Kiafrika. We lead, others follow. So ile presidency tutaseti 2027 itakuwa ni kitu itakuwa ikifuatiliwa all through. So mambo ya wizi Kenya ya presidential itakuwa thing of the past because wananchi hawezi kuibiwa uchaguzi, but you can ungeiba kura kwa Raila, lakini hapa huwezi iba uchaguzi na 2027. Believe in me.